Maandiko yako vizuri. Wangapi wanakumbuka habari za mnara wa Babeli? Wangapi wanakumbuka mnara wa Babeli? Hiyo hadithi ya mnara wa Babeli. Wangapi wanakumbuka? Sisemi kwamba unakumbuka ulikuwepo, wanakumbuka tu hiyo hadithi. Vizuri sana. Sikiliza. Unafikiri shida ya Mungu ilikuwa ni kwa sababu anataka kujenga mnara wa Babeli? Wala hiyo ilikuwa sio shida. Unafikiri shida ni kwa sababu hawa watu wameamua kufanya kitu fulani? Wala sio. Ni kwa sababu Mungu, ndio maana Mungu amewapa watu uwezo mkubwa sana ndani yao wa kufanya vitu vikubwa. Changamoto yao ilikuwa hii, walikimbia assignment yao. Walikimbia wajibu wao. Walikimbiaje wajibu? Sikiliza. Mungu anasema hivi, amewapa wajibu, nendeni mkaijaze nchi. Maana yake mtawanyike. Ni assignment hiyo, ni wajibu, nendeni. Maana yake nimewaweka duniani, nendeni hivi, nendeni hivi, nendeni hivi, nendeni hivi. Haleluya. Alafu hivi waachieni malaika, wewe wanashuka na kufanyaje? Unajua walichoamua kufanya? Wakaona hivi hivi hivi, hapana, hebu ngoja. Hawa inawezekana wanafaidi sana. Jamani, hivi kwa nini tusijenge mnara mrefu tufike mpaka? Wamekimbia assignment yao, wanataka kwenda mbinguni. Mungu anasema tawanyikeni duniani, wao wanataka kwenda wapi? Wanataka kwenda mbinguni. Mungu anasema angalia hawa watu ni taifa moja na kabila moja. Angalia kitu ambacho wanataka kukifanya. Anasema sasa sikiliza, hawatazuiliwa kitu wanachotaka kukifanya. Ukisoma maandiko anasema hakuna namna unaweza kuwazuia kwa sababu wameamua kufanya, kwa kuwa uwezo wa kufanya wanao. Kwa hiyo ili sasa tuwazuie, twendeni tukawachafulie usemi wao ili wasiendelee. Na ninakuhakikishia, yani wangeendelea kujenga lile limnara, Mungu alijua hawa watu wanaweza wakaamka asubuhi wakashangaa, majamaa hawa hapo wamefika. Jamani, za asubuhi vipi? Musa yuko huku, tunataka tumuone anafananaje. Kwa maana sasa wasije wakafika huku, hebu ngoja tuwaharibie. Kwa nini wamekataa kufanya assignment? Kuna kitu ndani. Hiyo tunaiona Mwanzo 11 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9. Mwanzo 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Usifungue kwanza, usifungue kwa sababu ya muda wangu nakimbia. Nataka nimalizie hapa tuize dakika kama 5. Sikiliza, inua kichwa chako nitazame. Kuna watu wanaonekana kama vile wamepewa zaidi kuliko watu wengine. Yaani hata ukitazama tu, sawa eh? Yaani kuna watu wanaonekana kama vile wamepewa zaidi kuliko watu wengine. Ngoja nikwambie. Hakuna mtu aliyepewa na Mungu zaidi ya mtu mwingine. Ila yuko aliyepewa vitu vinavyoonekana kwa wepesi na wengine, lakini kuna mwingine amepewa vitu vyake havionekani kwa wepesi na wengine. Lakini haimaanishi kwamba amepewa vichache. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakutana na mtu, tumepata shida sana tunapo wengine sisi wakati tunaanza utumishi wetu tumepata shida sana. Unakutana na mtu, yani alivyojengeka mwili wake, akisimama madhabahuni ameshika maiki, wewe mwenyewe unatamani ningekuwa yeye. Sauti yake inayotoka, yani unatamani ningekuwa. Ndio maana jaribu kutafuta wainjilisti wengi tulio nao, akiwa anaongea sauti ya kawaida, lakini mpe maiki. Sasa sio vibaya, mwambie mwenzako sio vibaya. Lakini nini kimefanya iwe hivyo kwamba mwinjilisti anatakiwa afoke? Nini kilichosababisha hivyo? Ni nini? Ni nini? Ni kwa sababu ndivyo tunavyoamini kwamba ukiwa mwinjilisti lazima uwe na sauti ya kufoka. Lakini hiyo sio maana ya uinjilisti hata kidogo. Mwinjilisti lazima awe na upendo na upole. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa mara nyingi sana wale waliotangulia sasa ndio waliotuharibu. Yaani unaona kabisa jamali kiunguruma hapa, moto baba. Hii ndio yenyewe, na wewe unanasa mule mule, unafikiri ndio fashion ya. Sio kweli. Haleluya. Haleluya. Nawaambiaga waimbaji, Kuna mwimbaji aise, yani kama vile amepewa, yani anaweza kupiga keyboard yeye, sawa? Anaweza kuanzisha vizuri yeye, anaweza kuingiza watu kwenye maombi yeye. Kaimbe wewe sasa. Yani anaweza kuimba sauti ya hivi, kupanda na kupinda na kushuka, yani kama vile anaimba kama vile anataka kutumbukia kwenye shimo, kumbe ndio anapanda ndio anainuka. Wewe kakwako ni kamoja. Sasa na wewe unaanza kujitahidi. Oh, utameza ulimi mtu wa Mungu. Fanya kile ulichopewa na Mungu. Ukifanya kwa neema utaenjoy. Haleluya. Haleluya. Nikiwa Moshi, kuna niweko hapa kitu. Nikiwa Moshi, yani ndo unajua ukiona mtu anafanya kitu fulani anakiweza, fahamu kwamba alikosea sana. Hilo uwe na uhakika nalo. Kuna mtu mmoja akaja akaniambia akasema, mtumishi, unajua Mungu amekupa neema. Ukisimama madhabahuni sawa mapepo yanatoka, lakini sauti yako haina ujazo wa kutosha. Yani unapoongea kwenye maiki haijai, haitoshi. Sasa nifanyeje? Akanipa mfano akasema, si unaona kwa mfano Mwakasege, eh? Akisema haleluya, unasikia kabisa. Kwa hiyo aliponifikirisha na mimi nikaona ila kweli. Kulikuwa na kijana mmoja tulikuwa tunamuita Amaniut. Yule jamaa alikuwa na msauti mmoja amazing, yani unatamani. Sasa ndio hivyo sasa naona anza kujitahidi kuiga hivyo hivyo. Oh, haleluya. Baada ya muda akaja jamaa mmoja ana kasauti kadogo, afu mfupi, ana kasauti kadogo. Yule jamaa yuko fire, hujawahi kuona. Najua siku hiyo amekuja kutuhudumia, anasema ana kasauti kadogo kama mtoto mdogo vile. Anasema, jamani, leo tutamwona Mungu hapa. Haleluya. Tutamwona Mungu, mko tayari eh? Yaani hivi vitu anaongea, yuko simple sana. Tayari eh? Uko tayari eh? Haya, pokea. Nguvu za Mungu zimeshuka hapo, hujawahi kuona watu tumebinuka humo ndani kwa sauti yako tu. Hii kumbe ndivyo ilivyo. Kesho na mimi nikaanza haleluya. Sasa wale waliokuwa wananifahamu, mmoja akaja kuniuliza, mtumishi, una tatizo gani? Nikamwambia kwani sasa mbona unaongea kama vile? Then nikaja kujua. Alafu unaongea nusu saa sauti imekauka kwa sababu sio ya kwako. Nikaja kuelewa, nimekemea, funguka, achia sauti yangu, lakini kumbe nilipokuwa nahubiri naongea sauti ambayo sio ya kwangu. Nikaja kujifunza baadaye, ongea ya kwako. Watakupenda kwa hiyo hiyo. Haleluya. Watakukubali kwa hiyo hiyo. Wewe unachotakiwa kufanya, fanyia kazi kile ambacho Mungu amekupa kukifanya. Ukikifanya kwa uaminifu, hakuna atakaye kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Kuna mwingine unisikilize, amepewa macho, umepewa macho yote, lakini huna hela. Kuna mwingine hana macho, hana hela. Unaona hiyo tofauti sasa? Unaona hiyo tofauti eh? Ndio maana nikasema mahali fulani, nikasema unaweza kusema yani mimi afadhali, mimi sio kipofu, afadhali mimi sijapewa upofu, afadhali. Kuna kipofu mmoja nilikuwa namwangalia, ni tajiri sana, ni bilionea. Alafu yule kipofu ana dereva wake anamuendesha. Nikawaza nikasema hivi, kwa mfano huyu kipofu huyu dereva anapomuendesha huyu kipofu, si ameajiriwa na kipofu eh? Si anasema nafu mimi sio kipofu. Sawa eh? Nafu mimi sio kipofu. Sasa kiuhalisia kati ya hao wawili nani ni kipofu zaidi ya mwenzie? Huyu anayeona anamuendesha huyu kipofu au kipofu anayeendeshwa na hela? Kwa hiyo umeona eh? Mara nyingi sisi tunakuwa vipofu kwa sababu hatuoni vile ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Hatutaki kuvifanyia kazi na kuvipa kipaumbele na kuvipa nafasi vile ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Sikiliza, Yesu anasemaje? Kuna wakati mwingine unahitaji kitu kimoja tu. Sawa? Yaani kuna wakati mwingine hauhitaji makorokoro mengi. Yaani kuna wakati mwingine unahitaji tu mikono miwili tu na akili, basi umemaliza. Wewe sio maskini tena. Unakumbuka hadithi ya Yesu Na Martha. Yesu ameenda nyumbani kwa kina Martha. Alafu mdogo wake Martha amekaa miguuni pa Yesu anajifunza. Martha akakasirika, akasema, Yesu, hebu mwambie huyu mdogo wangu, huoni hata aibu kwamba anakaa miguuni mwako? Kwa sababu unajua Yesu sisi tunayemjua, wao walikuwa ni mtu wa kawaida. Tunaenda sawa eh? Yaani alikuwa ni binadamu ambaye wanamfahamu. Yaani ni sawa sawa na wewe unanifahamu kabisa huyu ni mtoto wa jirani yangu pale, lakini Mungu amempa neema, ni mtumishi. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo huyu anamsemeshaje? Anasema ina maana wewe huoni kwamba huyu anakosea, huoni aibu kwamba amekaa miguuni pako na wewe unamwangalia tu? Maana mimi namsemesha, wewe umekaa kimya tu. Si umwambie aje jikoni anisaidie. Yesu anasemaje? Anasema, Martha, unajitabisha na mambo mengi. Kinachotakiwa ni kimoja tu. Kinachotakiwa ni kimoja tu, na mdogo wako amechagua fungu jema ambalo hata ondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana nikakupa mifano, kuna watu wamefanikiwa duniani, alifanya kitu kimoja tu. Kitu kimoja kikamtambulisha yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bahati Bukuku akawa mwimbaji mkubwa Tanzania. Unajua sio kwa sababu aliimba nyimbo nyingi, lakini kuna wimbo mmoja tu uliomtambulisha. Rose Muhando ni mwimbaji, lakini ana wimbo mmoja tu uliomtambulisha. Christina Shusho aliimba nyimbo nyingi, lakini ana wimbo mmoja tu uliomtambulisha yeye ni nani. Kwa na wewe unahitaji kitu kimoja tu cha kukusaidia kukutambulisha. Nilikuwa namsikiliza kakaangu mtumishi wa Mungu Mgogo, anasema, anawajibu waandishi wa sasa wewe huduma yako umeanza lini? Anaambia watu wanafikiri mimi nimeanza jana huduma. Anawaambia jamani, mimi nimeanza zamani, saizi nina mwaka karibu ninaenda wa 30 niko kwenye huduma, lakini walikuwa hawanijui. Sasa walikujuaje? Anasema kuna kakripu kalitengenezwa, kakatumwa mtandaoni, kale kakripu kakatosha kumtambulisha Mgogo na Tanzania nzima, Mgogo, mzee wa mipasho, Mgogo. Kamoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kumbe wakati mwingine unahitaji tu ule mtaji wako tu wa genge lile la nyanya tu ulilonalo. Hicho tu ndicho unachohitaji. Alafu Mungu anakuambia mimi nitakuinulia kutoka hapa. Lakini kile we huoni, wala umwambii Mungu asante, wala huoni kuinuliwa kutoka pale. Sasa yani mimi ningekuwa na milioni 20, yani ningekuwa. Mungu anamwambia milioni 20 iko hapo kwenye hizo nyanya mafungu 5. Mimi Mungu ninaona milioni 20 hapo. Sawa Mungu, wewe endelea kuona, ila mimi ungenipa kama fulani milioni 20. Unapishana na muujiza wako. Jifunze kuheshimu na kuthamini cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sikiliza, sikiliza. Kuna mtoto wa Daudi alihitaji vitu vingi alivyomwachia baba yake, vilivyompa na kutoa sadaka na kumfanya awe mtu mkubwa. Lakini Daudi mwenyewe alihitaji nini? Safi sana. Alihitaji jiwe na kombeo. Lilitosha kumuinua na kumfanya kuwa mtu mkubwa. Lakini mtoto wake alihitaji mahela mengi aliyoachiwa. Kwa kuna mwingine kwa sababu ni dhaifu anahitaji vitu vingi. Lakini wewe ni strong. Ndio maana Mungu amekupa kitu kimoja cha kukusaidia wewe kuwa mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nikupe ushuhuda wa mwisho. Kuna mtu mmoja Marekani ni milionea, lakini alianzaje huo milionea wake? Anasema baba yake alipokuwa anakufa alikuwa maskini sana. Akamwambia, mwanangu, sina chochote cha kukupa zaidi, ninakupa brashi ya viatu. Baba alikuwa na brashi ambayo anabrashia viatu vyake. Akamuita mtoto wake akamwambia, ninakupa hii brashi kama urithi, ninakuachia. Hii hapa mwanangu, itumiage. Unajua yule kijana anasema alifikiria sana, kwa nini baba amenipa hii brush? Na hii brush itanisaidia nini? Akawaza kwenye akili yake, nina uwezo wa kuitumia hii brush kupata pesa. Akaenda mtaani, akaanza kubrush viatu vya watu kwa ile brush ya baba yake. Alipoona wateja hawaji, akaanza kufanya ujanja, akatumia akili. Kwa kumbe alihitaji brush na akili peke yake. Akiona mtu anakuja alafu anamuona kama vile huyu jamaa yuko vizuri, alafu anasimama karibu njiani na kijiwe chake pale, alafu anasema 199, alafu akipita yule anasema 100. Sasa yule mtu si atashtuka, 100 kwa nini? Anamwambia, samahani bosi, unajua hii ni birthday yangu, kwa hiyo niliamua kutoa zawadi. Niliamua kutoa zawadi kwa mteja wangu wa 100 Kwamba nimbrashie viatu bure. Anasema kwa hiyo wenzetu wanajali sana hicho. Yaani wanajali sana hicho kwamba birthday mtu yani hicho ndo tukio muhimu analolifanya. Wanajali sana. Kwa hiyo anasema walikuwa wanakaa, anawabrashia, alafu yule mtu anamwambia sasa sikiliza, naomba na mimi nikupe zawadi yangu ya birthday yako. Hana birthday siku hiyo. Kwa hiyo kila siku ilikuwa nini ni? Ana birthday tu kila siku. Hivi mchungaji hapo alikuwa anatenda dhambi au? Mwambie wenzako alikuwa anatumia akili. Mwambie wenzako alikuwa anatumia akili. Anasema mwisho wa siku akaja mmoja, tajiri huyo mmoja akawa anatembea tu mtaani. Alipomuona akahesabu 100 kwa sauti, akasema bosi samani, akamueleza hivyo hivyo. Yule mtu akamtazama, akamwambia katika birthday yako ungependa upewe kitu gani? Ungependa ufanyiwe kitu gani? Akamwambia ningependa, yani kama ingewezekana nijengewe ofisi ya namna hii, ningepata hii ofisi na ningemshukuru Mungu. Akamwambia okay, njoo kesho, mimi ni mtu fulani, njoo ofisini kwangu. Kaenda ofisini, akampa hela, akamtumia mafundi, akajenga ile ofisi, akaanzia pale kufanyia kazi kwenye ofisi mpaka akawa milionea. Hakunyang'anya kitu cha mtu wala hakuona wivu kitu cha mtu mwingine. Alitumia brush aliyonayo. Wewe una nini nyumbani kwako? Una nini nyumbani kwako, mtu wa Mungu? Wewe una zaidi ya brush, lakini unaitumiaje hicho ulicho nacho? Unafanya nini na kile ambacho Mungu amekupa? Mungu atusaidie sana, kila mtu kuthamini ambacho amepewa ndani yake. Inawezekana hujapewa kuhubiri, umepewa kuomba. Thamini maombi yako. Hata kama watu hawatakupa heshima hiyo, hata kama watu hawataona kile unachokifanya, wewe kifanye kwa moyo. Ukikifanya kwa moyo kwa sababu ni chako, kitakulipa tu. Haleluya. Wewe Mungu amekupa kutoa, toa kwa moyo. Usianze kuangalia wenzako, mbona wenzangu hawatoi? Yaani hiyo ndio tamaa yenyewe sasa. Yaani Mungu amekupa wewe kutoa, lakini unatazama wengine, mbona wengine hawatoi? Mbona wengine hawatoi? Yaani unaacha kufanya cha kwako, unaanza kuangalia cha wengine. Fanya cha kwako, fanya assignment yako. Kuna mahali unakwenda. Naomba usimame. Haleluya. Haleluya. Mungu anataka kuwavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu. Anamuuliza Musa, una nini mkononi? Kwa sababu moja kati ya matukio ambayo Musa aliyafanya yaliyomfanya aogopwe na kuheshimiwa, unisikilize. Moja kati ya mambo aliyoyafanya yaliyomfanya aogopwe na kuheshimiwa na kuinuliwa mno kuliko kawaida ni hili tendo la kuigawa bahari ya Shamu. Kwa sababu alifanya jambo ambalo hakuna mwanadamu aliweza kulifanya duniani. Hakuhitaji degree ya architect, hakuhitaji PhD sijui na masters sijui ya ujenzi sijui ya miundombinu sijui na nini. Hakuhitaji, wala hakuwa na taaluma yoyote ya miundombinu. Angeweza kufika pale angeanza kulia, Mungu, ningekuwa na degree ya architect, ningekuwa na degree ya miundombinu, inawezekana hapa ningewavusha hawa watu. Lakini hakuhitaji hicho. Mungu anamwambia una nini mkononi mwako? Anasema nina fimbo. Anasema tumia hiyo fimbo kugawa hiyo bahari. Yakobo alienda kwa Labani akiwa na fimbo tu, lakini alirudi akiwa milionea. Ameenda na fimbo. Fimbo ikampeleka kuchunga, akachunga. Fimbo ilikuwa ni ishara ya mchungaji. Akaenda akachunga, akarudi akiwa milionea. Fimbo tu. Naomba nisaidie kumuuliza jirani yako, mwambie we una nini? Anasemaje? Sina kitu. Kuanzia leo usiseme sina kitu. Haleluya. Kuanzia leo usiseme sina kitu. Narudia tena, kuanzia leo usiseme sina kitu. Kama una hela sema sina hela, lakini usiseme sina kitu yani. Yani nimefulia, nimechacha, nimechacha. Usiseme hivyo, hujachacha wewe. Wewe uko fresh, una kitu ambacho Mungu amekupa.
Na kazi ulio nayo ni kutafuta hicho ambacho Mungu amekupa. Haleluya. Jifunze kujipeleleza wewe mwenyewe. Hivi mimi nina nini? Hivi mimi nina nini? Kuna wengine hapa mna uwezo wa kuandika. Mna uwezo wa kuandika. Andika. Kuna wengine hapa una uwezo wa kuwafanya watu wacheke. Siku hizi kuchekesha ni hela. Yaani sina kitu, yani sijasoma. Chukua simu yako, una simu ya 200,000 inapiga picha. Chukua kakripo hapo, chekesha kidogo, alafu karusha Instagram, karusha Facebook, alafu uone. Baada ya siku mbili Azam wanakutafuta, ITV wanakutafuta, tayari umeshakuwa mtu mkubwa. Mwisho wa siku kesho kutwa wakikwambia njoo kwenye sherehe, unaambia bilioni milioni 4 siji. Kuchekesha tu. Haleluya. Unaweza kuandika story, andika, una uwezo. Mwingine una uwezo, yani una uwezo wa kupanga visa. Mimi ukiniambia hapa niandike hadithi hapa, siwezi. Lakini mpo watu hapa hujawahi kufanyia kazi tu hata siku moja. Wakati mwingine chukua hata kompyuta yako, karatasi lako, anza tu kuandika. Hapo zamani za kale palitokea hivi, palitokea hivi, alafu jaribisha, pelekea watoto wawili watatu, sema watoto someni hiki, angalia. Alafu unakuta watoto wana enjoy, unaona naweza nikafanya kitu fulani. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nyosha mkono wako mmoja juu. Sema haya maneno, sema Bwana Yesu, ninaapa mbele zako kwamba nitakuwa mwaminifu kwa jamhuri ya mbinguni, kwa kuwa umeniamini na kuniweka kwenye hii nafasi. Nisaidie sasa kutumia ulichonipa kwa utukufu wa jina lako. Bwana Yesu, inawezekana sijakijua, nisaidie kukijua.